Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine tena mtazamaji wetu wa BeaTV. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa zile ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, habari za michezo na burudani kuelekea kwenye dirisha hili dogo la usajili. Tunaangazia masuala mazima ya usajili, tetesi za usajili, lakini pia usajili mwenyewe ambao tayari umekamilika kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, lakini pia usajili ambao umekamilika kwenye vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League nchini Tanzania. Kama tunajua kwamba dirisha dogo la usajili tayari lilifunguliwa kitambo sana, takriban wiki 3 zimepita tangu dirisha hilo la usajili lilifunguliwa, ambalo lilifungua tarehe 15 mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 mwaka jana. Sasa ni Young Africans kutambulisha mashine mpya kwelikweli. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikuombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila mara tupanishapo video zetu. Moja ya habari kubwa ni kwamba nakupa mchongo pesa kabla ya yote, kabla ya kukupa zile habari motomoto za michezo na burudani, hasa kwenye tetesi za usajili, kwamba Wasafi Bet imekuja na kibunda kizito kwelikweli, imekuja na ofa nono kwelikweli, ofa kubwa kwelikweli, hasa kuelekea weekend hii. Ni kwamba ukiweka mkeka wako kuanzia shilingi 1000 basi na zaidi utaingia kwenye draw kubwa ya kushinda milioni 20, ambapo kama ukiweka mkeka wako kuanzia shilingi 1000 au kiasi cha shilingi 1000 basi utajihakikishia draw ya kuingia kwenye draw ya kushinda milioni 20 kutoka Wasafi Beti, beti ya kijanja, beti ya mabingwa. Kama hujafanikiwa kujiunga na Wasafi Beti, ingia App Store au Play Store, download app ya Wasafi Beti, lakini pia unaweza kutumia menu ya nyota 149 nyota 48 ili iweze kujiunga kwenye Wasafi Beti kutumia mitandao yote ya simu ili uweze kujiunga nasi na kuanza kubeti kupitia Wasafi Beti, beti ya kijanja kweli kweli, beti ambayo mpaka hivi sasa ndio beti ambayo imeushika mji, au sio bwana? Lakini pia leo nakupa sasa habari motomoto, habari ambayo ina ukweli ndani yake. Hii sio ya kukwepesha, hii sio ya kukwepa kwepa, kwa sababu Young Africans au mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na wanachama, ni sasa ni wakati wenu sasa wa kutamba au wa kwenda kutamba, kwa sababu Engineer Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Young Africans, amewafanyia kile kitu ambacho mlikuwa mnaomba kitegemee kitokee, lakini pia kile kitu ambacho mlikuwa mnakiomba hatimaye sasa kimetimia kutoka kwa mwamba Engineer Hersi Said. Kocha Sead Ramovic aliwaambia uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba anahitaji kiungo ambaye ana ubora mkubwa, cha kwanza. Cha pili, lakini pia akasema kwamba anahitaji winga ambaye ana spidi, ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, ambaye anaweza kukaa na bori. Sasa Engineer Hersi hayo mambo yote amehakikisha au anahakikisha lazima yatimie kwenye dirisha hili dogo la usajili. Nikwambie tu kwamba kwa nini Young Africans mpaka hivi sasa hawajaanza kutambulisha wachezaji au wamemtambulisha Israel Patrick Mwenda, lakini pia na Israel Patrick Mwenda apate nafasi, ni kwa sababu ya madai ya Augustine Okrah Magic aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Simba lakini pia na Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mchezaji ambaye alitokea kwenye kikosi au kwenye timu ya Bencham United ambayo inashiriki ligi kuu ya Ghana. Nikwambie tu kwamba Young Africans ikiongozwa, I mean kocha Sead Ramovic akiongozwa na rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said tayari mpaka hivi sasa imewasajili wachezaji wawili ambao tayari hao washaweka saini au washaweka wino kwenye kikosi cha wananchi, na bado mchezaji mmoja ambaye anawindwa kwa kasi, na huyu kama nilivyokuambia hapo awali kwamba anaitwa Harvey Osete ambaye anakitumikia kikosi cha Saint Eloi Lupopo ambaye anashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Sasa ni wakati mwingine tena nakupa kwamba mchezaji wa AC Vita Club, winga hatari kweli kweli, winga ambaye ana speed kweli kweli, winga ambaye ana kiwango kikubwa na performance bora sana, na huyu sio mwingine ni mashine ya kazi Jonathan Ikangalombo. Huyu ni rafiki yake mkubwa sana na Elie Mpanzu, Elie Mpanzu ambaye aliamua kutimkia kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club na kumwacha Jonathan Ikangalombo msimu uliopita ambaye alikuwa naye kwenye msimu mmoja. Sasa aliamua kumwacha kutangulia kwenye kikosi cha mnyama Simba, na sasa Jonathan Ikangalombo anamfuata Elie Mpanzu kwenye ligi moja, ligi ya NBC Premier League. Mmoja wapo atakuwa Young Africans, lakini pia mwingine atakuwa kwenye kikosi cha mnyama.
Simba Sport Club. Nikwambie tu kwamba Young Africans imekamilisha usajili wa Jonathan Ikangalombo, raia wa DRC ya Congo, raia wa DRC ya Congo. Narudia tena, Young Africans wamekamilisha usajili wa Jonathan Ikangalombo, raia wa DRC ya Congo mwenye umri wa miaka 24. Huyu anacheza kama winga wa kulia, winga ambaye ana spidi, winga ambaye ana akili kubwa kwenye mpira, lakini pia ana uwezo wa kukaa na mpira akiwa uwanjani. Jonathan Ikangalombo ambaye alikuwa na wino na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Simba nao walikuwa na mwinda kweli kweli, bila kuwasahau Azam FC nao walikuwa na mwinda kiukweli kweli kuhakikisha wanapata saini yake, lakini Young Africans imekubali kutoa dola 150,000 ili kuhakikisha wanapata saini yake kuelekea kwenye dirisha hili dogo la usajili na aje kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nikwambia tu kwamba Jonathan Ikangalombo ndani ya wiki hii, kesho Jumamosi, atatua Dar es Salaam kutokea DRC ya Congo ili kuja kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Narudia tena, Jonathan Ikangalombo siku ya hapo kesho, siku ya Jumamosi, ambapo Young Africans watakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi, na ndipo mwamba huyu Jonathan Ikangalombo atatua Dar es Salaam kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, kuhakikisha wanaweka mambo poa, ili mwamba huyo aweze kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nikwambie tu kwamba mwamba tayari ashasaini mkataba wa miaka 2, kilichobaki tu ni kutambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Narudia tena, Jonathan Ikangalombo kesho anatua Dar es Salaam kuhakikisha wanamtambulisha rasmi kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na nikwambie tu kwamba baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe Kunguru Lubumbashi, mchezo ambao utapigwa kesho majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, basi baada ya hapo kesho siku ya Jumapili na wiki ijayo muda wowote mwamba huyu atatambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na mwamba huyu inatajwa kwamba anakuja kuchukua namba ya Jean Othos Baleke, ambaye Jean Othos Baleke muda wote kuanzia hivi sasa atapewa mkono wa kwaheri, atapewa mkono wa thank you kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na Jean Othos Baleke anatajwa kujiunga na wauaji wa kusini Namungo FC kwenye dirisha hili dogo la usajili. Naona Jean Othos Baleke ambaye hajawa na msimu mzuri, hajawa na mwendelezo mzuri kwenye msimu wa 2024 25, Young Africans imeamua kuachana naye na mwamba huyo Jonathan Ikangalombo aje kurecover namba yake katika msimu huu wa dirisha dogo la usajili. Muda wote kuanzia hivi sasa mwananchi upo tasa, upo huru kutamba kutokana na mchezaji huyo tayari ameshatua kwenye kikosi cha wananchi kutokana na performance yake kubwa na bora sana ambayo amekuwa nayo akiwa na kikosi cha SC Vita Club. Na SC Vita Club hawajawa na kinyongo kweli kweli kumwachia mwamba huyo kutokana na uelewano mzuri kati ya Young Africans na SC Vita Club. Na Young Africans sio mara ya kwanza kuchukua mashine SC Vita Club. Tuliwahi kumuona Juma Shabani, Soda ya Pemba, Jezi Duka Pele Morocco na Tuisila Kisinda. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kwamba nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.